In content ni sawa, lakini ukija ukimwambia mtu achezee upupu ule unaowasha anakuwa tafrani kidogo, sisi tunafahamiana. Lakini kuna huu mukuna wanaita wenyewe kwa nini jao kidogo unakuwa hauwashi unakuwepo. Na kuna kipindi hapa Zanzibar katika mipira, mashamba ya mipira yalikuwepo, lakini watu walikuwa hawafahamu hicho kitu. Unaona, kuna velvet beans ambazo zinatoa zaidi mpaka 250 kilogram per hectare. Kuna sun hemp au vile vicherewa vile tulivyokuwa tunavifanya zamani ambavyo vimepotea kabisa sasa hivi katika mazingira yetu. Nazo vile vile ukipanda ukishatoa maua yanatoa yale mbolea, halafu unaweza kuchanganyia. Na utaratibu mwingine wa kilimo, spacing zile, mchanganyo wa mazao. Kuna baadhi ya mazao ukichanganya unaruhusu, unavuta wadudu waje ili waharibu yale mengine. Kwa hivyo na taaluma pia ya kuchanganya hili na hili, weka hivi, weka hivi, hii inafukuza, hii inasaidia kwenye.
Mnapokuwa mnatoa elimu kwa wakulima, labda changamoto kubwa hasa ambayo mmeibaini huko ni nini?
Ziko changamoto nyingi. La kwanza background, kwamba watu walifundishwa hata maskulini, tukaenda kwenye vyuo vya kilimo na nini, wanafundishwa jinsi ya kuchanganya hiki, ukichanganya na hiki, ule mambo ya madawa ya kemikali. Na wakulima nao of course, kama umetia wadudu kuwapigia sumu wale, unawakuta kwamba wadudu kabisa wamekufa, hilo unaliona. Sasa ukenda ukimwambia mkulima kitu kingine anajiuliza, wewe ukaniambia hichi, wewe unaniambia hichi, nimfuate nani? Kwamba hilo kwanza ni changamoto moja. Alafu changamoto nyingine ni kwamba ile kujitoa wale wakulima wenyewe kutumia muda wao wa kuweza kutengeneza wenyewe zile dawa. Sasa hiyo kidogo wakati mwingine wanaweza kukuta kwa mkwambia, maana yake nikatwange nikafanya hivi. Sasa inakuwa changamoto kidogo. Sasa kuna watu ni very innovative within the group, ndani ya magroup. Wasema nishafundishwa hivi, anatengeneza yeye alafu anauzia wenzake. Inakuwa ndio ile ile. Kwa hivyo utakuta wengine changamoto ni kwamba watu wataki kutumia ule uasili yao na kufanya ile. Sasa hiyo kidogo wakati mwingine wanaweza kukuta kwa mkwambia, maana yake nikatwange nikafanya hivi. Sasa inakuwa changamoto kidogo. Sasa kuna watu ni very innovative within the group, ndani ya magroup. Wasema nishafundishwa hivi, anatengeneza yeye alafu anauzia wenzake. Inakuwa ndio ile ile. Kwa hivyo utakuta wengine changamoto ni kwamba watu wataki kutumia ule uasili yao na kufanya ile moja, hilo ni changamoto. Lakini changamoto nyingine, wakati mwingine mashamba muda mrefu yalikuwa yanatumia makemikali na nini. Sasa kama uko unatumia makemikali, ardhi ile na nini kila kitu, basi unakuwa kama umepeleke soba kwanza. Kama ni mtu anayekunywa madawa ya kulevya, nampeleka soba kwa muda mrefu hawezi kuishi kama hajavuta kidogo. Kwa hivyo na ile ardhi nayo kwa sababu itakuwa imekufa, ile soil structure na soil texture, ukitumia hizi mbolea za asili katika hatua za fulani, bado mazao yanaweza kuja chini, kwa sababu ile ardhi haiko mpaka ijirudi katika hali yake ya asili, soil structure yake na texture yake irudie, halafu ndio unaanza mazao kuweza kulima. Kwa hivyo hili changamoto la kusema yani mimi nilikuwa nikivuna kiasi fulani, leo navuna kiasi fulani, kidogo linaweza kuwa ni changamoto kwa mkulima, narudi kule kule kwenye yale mambo yake ya zamani, lakini hawezi kujua kama ana tatizo. Lakini kama utakuwa umeanza tangu mwanzo unalima organic, mbona mazao yanakuwa mazuri tu, yanakuwa na ladha, yanaota vizuri, yanakuwa na nguvu kabisa ya kuhimili ushambuliwaji wa wadudu yote tunajaribu. Kwa hivyo nadhani ni vitu ambavyo vinahitaji ustahimilivu kidogo, na hilo linaweza kuwa ni changamoto. Na changamoto nyingine wanaweza kuambia mimi natengeneza hichi, nafanya hichi, nafanya hichi, lakini kienda sokoni ninavyouza mimi, kwa sababu kuna mindset ya watu kwamba mazao ya kilimo hai ghali, kitu ambacho mimi nakikataa, kwa sababu kuna wenzetu wa Europe huko na nini, yale mazao wanachokitana ni market opportunity. Akienda pale akikuta kile pale kinauzwa organic na kile pale hata kama na senti kidogo atakwenda zake kwenye organic, kulinda afya yake, kulinda vitu vyake. Na haya ndio mambo ambayo natakija kwamba na sisi tuamke katika kufanya hichi kilimo chetu. Tunakula nini? Kwa mfano tu nikupe mfano, mama ambaye ni ananyonyesha mfano, akila mazao ambayo yana makemikali, maziwa yake yanakuwa na kemikali mara mbili zaidi ya yeye kwa athari yake.
Akimpa mtoto ananyonya, unaweza kukuta mtoto anafanya malengelenge, mabuje yale manini, unajiuliza maradhi tu, lakini chanzo chake nini nini? Ujiulize wewe umekula nini? Sisi tumefahamiana. Na hali kadhalika ng'ombe anapokuwa anakula yale majani na nini ambayo yana makemikali ndani yake, na maziwa yake hayo tunakunywa ndo hayo hayo tunakunywa. Ukuta wakati mwingine maziwa hayana ladha kabisa kwenye nini, kumetumia ng'ombe amelishwa kitu gani, na baadaye inakuja kwetu sisi. Kwa hivyo nadhani haya ni masuala ambayo ni changamoto vile vile tunazipata kuonesha kwamba kwa nini bei tunakwenda sisi tunafanya hivi na wao bei ndio zile zile, kwa sababu tayari watu wamepigwa sumu kwamba mazao ya kilimo hai na nini. Na la tatu ni kwamba labda kwenye suala la masoko, awareness, watu bado hawajafahamu haya masuala ya kilimo hai. Inatakiwa kazi kubwa sana kwenye vyombo vya habari na sehemu nyingine ya serikali kuja kwamba mazao ya kilimo haya yana faida gani, yafanya nini, na atakapokwenda mtu sokoni basi akikuta yale ambayo hayakutiwa nini madawa ya kemikali ndio atumie yale ale. Wewe ukienda sokoni ukaenda kukuta pale mfano mchicha, mzuri, hauna hata tundu hata moja. Yaani utundu katika mazingira yetu siwemo, ujue kama ule umetunza kemikali. Na ukienda kuupika wakati mwingine unatia nazi, ile ladha hasa ya mchicha huipati, unakaa kuna uchungu fulani hivi, unaona. Lakini kwa hivyo unakuwa unakula makapi badala ya kula virutubisho ambapo upate kukuta kwenye nini. Kwa hivyo hilo pia ni changamoto nyingine wa uelewa wa watu tuliokuwa nao leo, ambalo kidogo kidogo kama leo ndio mmekuja hapa waandishi habari, nyie ndio mnaweza kutusaidia katika kutangaza hivi kwa watu wahakikishe kwamba wanachokila pia ni salama. Na vitu vingi ambavyo vinaingizwa na unawakuta hasa wakati mwingine sokoni kule mtu kakaa kitako na kitambaa anafuta futa ile manjano zile nini tungule hizi, halafu anaweka kwenye nini, anafuta nini? Anafuta madawa ambayo yalikuwa yametokea tangu huko mbali na nini. Kwa hivyo unatakikana ufahamu wa aina kubwa. Tuna changamoto nyingine tulikuwa tunasema labda pengine kama tulivyosema mwanzo, sisi tunatumia kama jumuiya tuna lobbying and advocacy. Tunaweza tukalobi kwenye serikali, labda pengine mazao yanayoingizwa yakapelekwe kwanza kwenye maabara yatizamwe, kama hayana kitu twende, lakini kama yana kemikali ya, lakini sasa ukiitizama changamoto yake na serikali kuchukua hatua, hatuwezi tukailaumu, lakini kwa kweli itakuwa ni ngumu sana. Tunaweza tukayavuruga mazao yote kabisa kwa nini, lakini kwa hivyo tuna haja kazi kubwa ya kuweza kujenga uwezo wa wakulima, wafanyabiashara, watumiaji, ili kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata pia na masoko ambayo yanaweza kuwezesha zaidi. Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunakumbana nazo.
Sasa kwa mnunuzi ambaye hajui kutofautisha, anapokuwa anakuta pale mfanyabiashara anasafisha ikiwa tungule au labda ikiwa mchicha anakung'uta kung'uta, yeye haelewi kwamba labda anatoa makemikali. Je, unamwambia nini?
Tunachokuhitajika sasa hivi sisi, moja katika kazi yetu ni kutoa huo taaluma kwa wafanyabiashara na walaji wale. Na moja katika suala ambalo tulikuwa tunalifikiria tuanze pia na sisi kuangalia kwamba kuwe na masoko maalum. Kwa mfano kama tukienda pengine likifunguliwa soko la Mwanakwerekwe, kuwe na milango miwili mitatu ambayo hii special kabisa kwa mazao ya kilimo hai na yaliyothibitishwa. Sasa kwa kawaida tunakuwa tunaangalia wakulima anafanya nini, anafanya nini, na ni mkulima gani kama toka, na wakisema ya kilimo hai na ikigundulikana kama yale hayasio ya kilimo hai, unayo right yule, ni kesi ya jinai, kwa sababu udanganyifu pia katika nini hautakiwi. Kwa hivyo mimi nadhani kama tutaanzia hapo tunaweza tukafanya nini. Mfano kama sisi tunayo plan ya kusema tuanze soko la wiki. Wakulima wetu ambao tunawafundisha kilimo hai wanakuja kuuza wiki ile, lakini sasa inakuwa hiyo taaluma ya hao wanunuzi ya kwamba twende pale kwenye mazao ya kilimo hai ili wapate moral ya kwamba kile ikifika siku ya soko waje.